Hello, hello my good fans. It has been so long before I post video kwa hii Simeon FBI TV. Oh, sasa mimi hapa niko hapa. My question is, is Fred alive or dead? Is Fred and Jeremy okay? That's my big question. Hata Ayubu walitemptiwa. Devu sijali, yayo yote zitaisha, utasikia vizuri. Utasikia vizuri hata kuliko hawa wanafanya loyalty test wote. Utasikia vizuri, usijali. Kila kitu itakuwa sawa. Mimi nakuombea. Pitia hayo yote, lakini najua kila kitu itakuwa sawa. That's my prayer. That's my prayer. And I want to see Ngokwangolo dead. Wapeleke hizo pesa mahali wanapeleka. I want to see Ngokwangolo amekufa. Huyo mzee inasemekana uende uchukue huyo mzee peleke kwao. Hata muue kabisa. Sasa zingine unaweza pita hizo rules za mtume. Hey, Rumi, kill him. Wamekupeleka loss. They have given you loss, big loss. We will not allow something like that to happen. What I know. Moja nikwambie kitu najua. Mungu atafungua njia. Na sina devu, usikuwe na wasiwasi. Ayubu, Job alikuwa tempted mara tatu, mara mingi. Watoto wake wakakufa, wasichana wake wote, mavulana wote, mang'ombe wakakufa, mambuzi, mangamia, vitu mingi. Lakini Ayubu hakuregea kamba, alijikaza moyo na Mungu alikuwa na tempt, alikuwa anamjaribu kama aone kama atakufa moyo. Mi pia ni pastor, najaribu kuhubiri kidogo. Najifundisha fundisha kuhubiri. Biblia nayo nimejua. Sijasema, siwezi sema sijui Biblia. Biblia nimejua na naomba Mungu sana one day one time nikuwe kama Riaga. Sasa mimi nasema hivi. Saa hii nimesikia, nasikia fununu, sijajua sana, lakini Riaga hawezi danganya. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, if I tell Dave to call Riaga, ananiuliza swali za sijui, swali za ushamba, sijui hata mimi naweza jibu hiyo swali. Wengine wana call Dave, wana call Dave Conman. Guy, eshindwe bwana. Ati mwingine ananiuliza, kwani huyo Riaga ni Mungu? Ananiuliza swali kama hiyo. Sasa my fan, swali kama hiyo unaweza jibu aje? If someone asking you, huyo Riaga ni Mungu? No, no, no. Kwani huyo Riaga ni mganga? Wale watu wale wanatabiringa vitu, wanatabiri vita zetu zinafanyika, ni waganga. Tuko na Pastor Ezekiel hapa Mombasa. Pastor Ezekiel akisema, wakisema upone unapona. Huyu ni mganga. Riaga sio mganga. Mganga, not only mganga ndiye anamaliza shida za watu. Kuna pastor, powerful pastor, someone like Joshua. Joshua sio mganga. Joshua sio mganga. Pastor Joshua sio mganga. Pastor Elijah sio mganga. Pastor Ken sio mganga. Pastor Ezekiel sio mganga. Sasa huwezi kuja kuniuliza swali za kifala ambaye hata wewe hauna jibu. Hauna jibu. Do you expect me to answer such kind of question? Ati wananiuliza, sasa kwani unasema Dave apigi? Hata hey, unaniuliza swali kama hiyo? Ati kwani huyo Riaga ni mganga? If because I said that Dave ampigie. Unaniuliza swali kama hiyo mimi? Mimi I Simeon, unaniuliza swali kama hiyo? Hiyo hatutakubaliana. Hiyo hatuwezi kubaliana. Sasa hivi nimesikia, unajua haya yote Dave anapitia ni majaribu tu, lakini najua zitaisha tu. Wakati itafika zitaisha tu na Dave atasikia vizuri. Dave atasikia vizuri, wacha nikwambie. Dave atasikia vizuri. Sasa mimi nilikuwa na I'm really requesting Mark. I'm requesting him. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja mrushane maneno. Hakuna haja uchukie Senior Dave. Senior Dave hajakuomba lolote. Unasema walikuwa wana act. Walikuwa wana act. Na haya yote umefanya na yeye. Sasa who is fooling each? Who is fooling the other? Alafu hiyo shetani imeingia ndani ya Tycoon, amesahau mahali alitoka. Mtu amekonda chungu mzima, anoni. Sijui anakula 1 minute, anakula akamaliza within 1 minute, anaenda kukunya yote. Anakula 0 minute, anaenda kukunya yote. Sasa mimi nashindwa.
Shida ya watu dunia ni nini? Mnatakanga nini? Mimi nakuomba just give Dave a peaceful mind. Afanye kazi yake. Sisi I don't care whether Dave amefanya nini. Umeniweka nimeongea hii mambo yako mara mingi sana, my friend Mark. Mimi nimechukia wale wanachukia Dave. Mimi hata kama Dave alinikosea kitambo, hiyo ni kitambo. Wengine ndio wananiuliza, sijui wewe ulikuwa na go against the Dave. Ilikuwa miaka gani? Ilikuwa saa hii ni how many months? Like 6 months, 10 months huko ago. Eh? Dave hakufanya kitu. Hakuna kitu Dave alifanya vibaya. It was just a lack of understanding. Na yayo iliisha. I can't go. Siwezi chukia mtu mwenye anasaidia watu. I cannot do that. Siwezi chukia mwenye anasaidia watu. Hiyo nakwambia tu leo live on camera. Siwezi chukia mtu mwenye anasaidia watu. Let me tell you the reality. Siwezi. Dave amesaidia watu. Sasa unataka kuniambia Mark, hata Mark nilishampigia. No. Huyu Freddy nilimpigia juzi nikamuuliza, kwani hizi vitu inasemekana, are they real? Mark anasema, mimi mwenye Mark alinijibu, Mark akaniambia huyu mwenye anasema ni fake hizo, inamaanisha hata yeye ni fake. Hizi vitu zinafanya kwa ground hapa ni ya ukweli. Manake Dave wewe choma mafuta anaenda kufanya vitu za acting. Hawezi. Watu hawezi pigana karibu wauane ati wana act. Sasa yale yote wakina Ndolo, sijui Nguku Wangole. Sasa Dave amepata Nguku Wangole wapi? Dave kuna namba ya Nguku Wangole. Dave ana namba ya Nguku Wangole, apige Nguku Wangole akuje kwa studio yake wa act. Hiyo ni shameless bana. We should not take things for granted. Please. Don't take things for granted. Mimi nakuomba please. Don't take things for granted. Wewe tycoon, your days are numbered. Na ninakuomba siku moja ukuje hapa Mombasa. Wewe hutarudi wewe. Wewe hutarudi. I'm warning you. Wewe hutarudi. Ukanyage Mombasa hapa wewe. Wewe hutarudi. Hautarudi. Unajua kuna Mombasa kuna wenyewe. Mimi hakuna kitu mtu anaweza nifanyia. Hakuna. Hakuna. Ukuwe na roho gani huwezi kufanyia lolote. Hakuna. I know who I am. Mimi si mchawi lakini I know who I am. I know. Na ujiulize kwa nini sijawahi pewa transfer tangu nianze kufanya kazi huku. Sijawahi. Jiulize hiyo. Mimi hata nashangaa. Mimi naweza kuambia hadi nafanya kwa kituo gani. Ukuje utafute hapa utanipata. Mimi si mchawi lakini naambia tu ukweli. Sasa hii mambo ya chuki na wivu tuachane nayo. Hii haitatusaidia. Kila mtu ako na riziki yake. Mtu akizaliwa ufala akotoa atakaa mfala. Mtu akizaliwa mwerevu ni mwerevu tu. Sasa tuachane na Senior Dave. Mimi namtetea hata kama anafanya vitu fake, I don't care. Nimezoea na hizo vitu fake. Sasa hii Freddy ameenda Kisumu. Dave anapitia mambo mengi sana. Otherwise, thank you Mr. Elvis. Uko na nguvu, uko na nguvu kabisa. I like your courage. I like your hard working. You are really hard working. Ombea Dave pia. Akuwe na ujasiri kwa Mungu, akuwe na ajue Mungu, ajifundishe kuomba. Ili siku moja hata umetoka umeenda hapo, hata hautakuwa hapo milele. Watu kuanga kazi ya private job huwezi kuwa milele, hata public peke yako huwezi kuwa milele. Sasa Dave, jifundisha kuomba, upewe power. That's why I was telling you, fanya kazi karibu na Riaga. Mimi sitajibu swali za kifala unaniuliza ati sijui Riaga ni mchawi, sijui Dave ni conman. I will share that message here. Muone wenye anaita Dave conman. Mimi I hate those who are going against Dave. I hate them. Shindwe katika jina la Yesu. Washindwe. Sitakubali. Otherwise, please subscribe this YouTube channel. Ufikishe 4000. Otherwise, bye bye.